Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mkataba wa Kimataifa wa Shirika la Kazi Duniani ILO namba 183 kuhusu haki ya uzazi unaelekeza nchi wanachama kuweka utaratibu wa kuwalinda mtoto na mama kutokana na changamoto za uzazi. Mheshimiwa Spika, haki ya likizo ya uzazi kwa mwanamke mwajiriwa ipo kwa mujibu wa Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini sura namba 366 marejeo ya mwaka 2019 kifungu cha 33, ambapo mwajiriwa mwanamke akijifungua mtoto mmoja anapewa likizo ya uzazi ya siku 84 na akijifungua watoto mapacha hupewa siku 100. Kadhalika akijifungua mtoto njiti hupewa siku 84 katika mzunguko wake wa likizo. Mheshimiwa Spika, uzoefu unaonyesha kuwa wafanyakazi wanawake wanapewa likizo ya uzazi kwa mujibu wa sheria, na endapo likizo italazimika na bado kuna uhitaji wa kumlea mtoto njiti, mwajiriwa anapaswa kujadiliana na mwajiri wake na kukubaliana kuhusu nyongeza ya likizo. Vile vile mzazi anapokuwa amelazwa hospitali na mtoto anapaswa kupewa na mtoto anapaswa kupewa exemption from duty, yani ED, ambayo itamwezesha mwajiri huyo kuendelea kulea mwanaye bila kupoteza haki ya kulipwa mshahara wake endapo atawasilisha cheti cha daktari kwa mwajiri wake. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria haijaainisha utaratibu mahususi wa kumwezesha mwanamke mwajiriwa kupewa likizo ya uzazi baada ya kujifungua mtoto njiti, napenda kujulisha bunge lako tukufu kuwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imelipokea swala hili na italifanyia kazi kwa kufanya maboresho katika kanuni na sheria na husika na kuwawezesha waajiri kuunda sera za ajira ambapo pamoja na mambo mengine swala la likizo kwa mwanamke atakayejifungua mtoto njiti litaainishwa kwa lengo la kumlinda mtoto njiti na mzazi wake. Mheshimiwa Spika, tayari serikali imekwisha kuanza kuchukua hatua mbalimbali za kufanya maboresho katika sekta ya afya ikiwemo pamoja na ununuzi wa vifaa ambavyo vitawasaidia watoto hawa kuweza kukua.